Baraka, naona ni baraka kubwa ambayo tumepewa kama viongozi wa dini kuwa waanzilishi wa au tumezindua safari hii ya treni ambayo ni mpya kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo tumeona ni baraka, ni jambo la baraka sana.
Mabibi na mabwana, karibuni Dodoma.
Baadhi ya Watanzania wamekuwa wakitumia vibaya sana sana huko mitandaoni na sisi kote kuchafua hii amani ambayo tunayo.
Na sasa hivi ni saa 12 na dakika 55 ya jioni. Kabla ya kuteremka kutoka kwenye treni, tafadhali hakikisha kuwa umechukua mizigo yako yote ya mkononi.
Miradi inafanyika, lakini tunaacha hii tunaingia kwenye mambo mengine. Kauli za Mheshimiwa Rais na mambo mengine, labda una wito gani hasa?
Kuwa mwangalifu unapotoa mizigo, kwani mizigo inaweza kukuangukia na kukuumiza.
Mimi nafikiri kwamba ni watu wachache ambao wana nia mbaya na taifa letu, na Watanzania ni bora tukawapuuza.
Watoa huduma wetu wapo tayari kukusaidia juu ya maelezo zaidi utakayohitaji wakati unapoteremka kwenye treni. Ni matumaini yetu kuwa umefurahia safari yako pamoja nasi, na hivyo tutapata nafasi ya kusafiri nawe tena siku zijazo.
Kwa macho yetu tunaona mambo ambayo yanayofanyika, na kikubwa sana ni kuendelea kuliombea taifa sisi ambao ni viongozi wa dini, na kuwaombea viongozi wetu na kuwatia moyo, kwa sababu haya ni matunda ambayo ya kazi zao na uongozi wao ulio bora, na kuwasihi wale ambao wana nia mbaya na wanao ibeza serikali waache, kwa sababu wanapandikiza vitu ambavyo havipo na mwisho wa siku wanaiharibu jamii yetu.
Asanteni sana na tunawatakia jioni njema.
Mtu anapofanya mambo mazuri ni vizuri tukamuunga mkono ili azidi apate ule moyo wa kuendelea kufanya kazi na kufanya mambo ambayo ni makubwa zaidi.
Ladies and gentlemen, welcome to Dodoma. The time now is 18:57 hours. Before disembarking, please ensure that you have all your hand luggage with you. Be careful when pulling your hand luggage from overhead bins, as items may fall and cause injury.
Na watu wa namna hii nafikiri tuendelee kuwapuuza kwa sababu hawana nia njema na taifa letu.
Smoking is not permitted until you reach the designated smoking area within the terminal building.
Na haya ni matunda na matokeo ambayo tunayaona ya uongozi, na sio haya tu, yako mengi ambayo yanafanyika na serikali inapaswa kuungwa mkono.
The customer service personnel meeting this train on arrival will be pleased to help you with any further information that you may require.
Na watu wanaomchafua rais waache mara moja, kwa sababu ni jambo ambalo huyu ndio mwakilishi wa nchi yetu kimataifa.
We trust that you have a pleasant safari with us. Thank you again, goodbye, and have a good evening.
Kwa hiyo tunapo mchafua yeye, manake tunajichafua sisi wenyewe. Huwezi kutoboa boti ambao sisi sote tuko na we mwenyewe uko ndani yake, manake na wewe utazama. Kwa hiyo tutumie nafasi ya mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuitangaza nchi yetu na kuwatia moyo viongozi wetu. Unajua kwamba hawa nao ni binadamu, kwamba tunapowazomea na kuwazushia vitu manake tunawavunja moyo, hata kama walikuwa wapate muda mzuri wa kutafakari kufanya mambo makubwa zaidi, ubunifu, maarifa na ufahamu mkubwa zaidi wa kulipeleka taifa letu mbele, wanaumizwa. Kuna vitu vingine wakati mwingine vinaumiza, vinachafua. Kwa hiyo mtu unakuwa unaumia, na wewe kama unawatendea watu wema alafu wao wanakulipa mabaya siku zote, lazima uumie na kuvunjika moyo.
Mabibi na mabwana, tumeshafika Dodoma. Tutatumia milango miwili kwa ajili ya kushukia. Milango miwili tu ndiyo itakayotumika,
Lakini sisi tumuombe Mheshimiwa Rais aendelee kuchapa kazi na viongozi wenzake, sisi tuko nyuma yake, na kama ulivyoona mwitikio wa viongozi wa dini ni mkubwa ambao wamekuja kuzindua chombo hiki na kusapoti.
na milango hiyo iko nyuma ya treni hii kwa kutokea Dodoma. 22:05. Tutatumia mlango huu kupitia, kuna ngazi zitawekwa. Kwa hiyo abiria, naomba mketi, tutashuka kwa behewa kwa behewa.
Mimi nafikiri kwamba inatosha kumuonesha kwamba tuko nyuma yake, tunamuunga mkono na tunayaona matunda, na tunamuombea afya njema na Mungu aendelee kumtia nguvu na kumganga majeraha ambayo anayoyapata ndani ya moyo wake kufatana na hizi kashfa.
Tafadhali, ngazi zipo upande wa kushoto, hivyo naomba abiria tuketi, tutashuka behewa moja baada ya behewa moja. Tafadhali ninaomba uketi, tutaanza kushusha behewa moja baada ya moja.
Na kimsingi ni watu wachache sana ambao ni wakupuuza, hawana madhara yoyote. Kwa hiyo waendelee kuchapa kazi.
Na kwa kawaida miradi mikubwa huwa ni kioo ambacho unaweza ukapata taswira ya taifa, kwa sababu miradi mikubwa inakuwa inahusisha maeneo mengi kuanzia fikra yake mpaka utekelezaji wake. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuweza kuangalia katika mradi huu, na niseme kwamba miongoni mwa maeneo ambayo ni ya kuzingatia ni kwamba kwa kawaida taifa ambalo lina fikra ya maendeleo huwa linazingatia sana namna ya kuweza kutumia rasilimali zake, mali ghafi. Sasa katika mradi huu kumekuwa na matumizi makubwa sana ya mali ghafi, lakini kutoka nje.
Malighafi kama vile za chuma, reli na kadhalika. Na sisi tuna miradi hapa ya uzalishaji wa chuma, ingawaje haiko sawa sawa na imekuwa inapigiwa kelele muda mrefu kwamba tuweze kuzalisha wenyewe. Kama ingekuwa imezingatiwa, ina maana kwamba tungeweza kutumia ile malighafi katika matumizi ya mradi huu mkubwa, lakini kwa kiasi kikubwa zaidi tumenunua malighafi kutoka nje ya nchi. Unaponunua malighafi kutoka nje ya nchi, maana yake ni kwamba unapeleka fedha za kigeni nje ya nchi, na laiti kama ungetumia malighafi za hapa nchini, ina maana ungeweza kutumia malighafi za hapa nchini. Kwa hivyo hili ni eneo ambalo tunaweza kujifundisha jambo fulani kwa taifa ambalo tunataka kupata maendeleo. Lakini jambo la pili ni kwamba tunataraji mradi huu uweze kuwa ni mradi ambao utakaweza kuleta nafuu fulani kwa wananchi. Kwa mfano tunaamini kwamba nauli yake itakuwa ni nafuu ukilinganisha labda na usafiri mwingine. Itakuwa haina maana yote. Kwa mfano tiketi ya kutoka Morogoro au kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ikiwa ni ghali zaidi kuliko ni basi la Abutu, itakuwa ile maana ya mradi kama huu haipo. Au usafirishaji wa kontena kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma ikiwa itakuwa ni ghali zaidi kwenye usafiri huu ukilinganisha usafirishaji wa lori, itakuwa ule mradi hauna maana yote. Kwa hivyo haya ni maeneo ambayo nilikuwa nafikiria kwamba yalipaswa kuangaliwa kwa umakini mkubwa sana. Lakini la mwisho, tukirudi katika mradi wenyewe, ni mradi mkubwa na mzuri sana, kwa sababu maendeleo yanawekezwa kwenye teknolojia na miundombinu, na yote haya mawili yanaleta wepesi katika mambo, yanaleta wepesi katika usafirishaji na wepesi vile vile hata katika usafiri, na haya ni mambo muhimu sana katika maendeleo. Kwa hivyo hili ni jambo zuri kwa sababu treni ya umeme maana yake ni kwamba inaleta wepesi zaidi katika mambo haya mawili, usafirishaji pamoja na usafiri vile vile ambao ni wa kawaida. Kwa hivyo ni jambo zuri ile, ingawaje tunaweza kusema kwamba tumechelewa sana, maana yake ni jambo ambalo lilikuwa limo ndani ya uwezo wetu, tungeweza kulifanya hata katika miaka ya nyuma, lakini tumechelewa. Lakini pamoja na kuchelewa ni jambo zuri sana.